Wanangu chafu.
Chafu.
Chafu eh?
Chafu.
Sasa sikilizeni. Kuna ukuzi mmoja ameniharibia furaha yangu, mmeelewa? Sasa huyu mtu mi najua nyewe wanangu hamjawahi kufeli.
Kufeli.
Mtu mmoja hivi. Umesikia? Naonyesha. Huyu mtu huyo hapa. Huyo mtu huyo mmemwangalia kwa uzuri?
Tumemwona kabisa.
Kwa uzuri eh?
Ndio madam.
Sasa kwa sababu je hapo ndio watu kazi. Nataka mniletee huyu mtu yasizidi wala yasipungue masaa
Mawili.
awe hapa. Yaani ananichukulia miboya ndezi mmoja hivi, kuzi fulani hivi bwenso. Si ndio eh? Tamnyosha. Lete huyo budi hapa. Au sio? Oya.
Huh? This man! Allah! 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 Allah!
Mwenyekiti, mimi amenikuta matatizo makubwa sana.
Jambo gani hilo?
Mwenyekiti, mimi nimebakwa.
Eh?
Ndio.
Umebakwa?
Najua huwezi kuamini, lakini mimi kwa kweli nimebakwa na sio na mtu mmoja.
Ah.
Nimebakwa na kundi la watu.
Ai.
Na kinachoniuma mimi mwenyekiti, yani nimeanza kukimbizwa kama mbuzi, yani nimeanza kuwindwa kama vile simba na winda swala.
Aise.
Nimechoshwa mimi na mwisho wa siku nimebakwa.
Umebakwa na makundi gani? Kijana, usilie, usilie. Usilie. Pole sana.
Nimebakwa na wanawake wanne.
Ah! Wanawake. Eh? Wanawake. Unajua wanapokaa?
Eh? Ndio akina dada huko chini, sijui ni kikundi cha majambazi wale. Wale sio wanawake wale. Wanawake gani wanakimbia kiasi kile? Eh? Wamenivamia, wamenikamata, wamenipeleka, wameniingilia bila mimi kutaka. Sasa si ubakaji huo mwenyekiti?
Lini hiyo?
Leo hii muda huu nakwambia.
Unawajua?
This man.
Mimi naomba msaada wako. Naomba sheria ipate mkono wake.
Unawajua hao watu waliokufanyia hicho kitendo?
Mimi nafahamu walipo. Mpaka sasa hivi tukifika nyumba na kuonesha wanaoishi. Wanaishi kikundi. Wale watakuwa majambazi wa kike wale.
Ni majambazi naishi huu mtaa huu. Si umesema unapajua?
Mimi naelewa mpaka walipo.
Ndo hapa.
Ndo hii nyumba hii.
Una uhakika ndo humu?
Nakwambia ufedhuli niliofanywa mimi nimefanywa hapa hapa ndani hapa.
Una uhakika? Sitaki unipotezee muda bwana.
Nakwambia jeshe ndo hapa.
Una uhakika ndo humu? Gonga mlango.
Gonga mwenyewe, wewe si serikali.
Mimi serikali ndio.
Ndio ufanye maamuzi yako sasa.
Uko na mwenyekiti.
Karibuni.
Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unanitambua?
Hapana.
Unitambui?
Sikutambui, ndo kwanza nakuona.
Mimi ndio mwenyekiti wako. Naitwa Saidi. Na huyu ni mwananchi wangu. Si ndio huyu?
Wanafanana, lakini mimi nachojua ni nyumba hii.
Mimi si ndio hapa umesema?
Ndio hapo hapo ndio.
Kuna tatizo gani jamani?
Hebu muelezee basi.
Mimi tena. Sasa mwenyekiti, si tumetoka nyumbani nimekupa kisa chote mpaka tunafika hapa.
Mimi mwenyekiti ndio, lakini sasa si unaongea si upo?
Wewe kama serikali nimekupa shtaka langu, inabidi uje kumuelezea mtu shtaka lake.
Mimi kweli ni serikali na ni mwenyekiti.
Ndio mueleze sasa.
Ndio maana nikaja na wewe.
Sawa mueleze.
Jamani nawasikiliza.
Sema.
Ngoja nichukue nafasi kama mwenyekiti niweze kukuelezea hili tatizo, japo amenielezea kwa uchache. Sasa huyu ni mwananchi wangu kama alivyotangulia kusema. Kuna kitu ambacho kafanyiwa humu ndani. Sio kitu kizuri hata kidogo.
Kitu gani?
Kwambie kwenye maisha nimeenyeka mno. Shanisoma, nimeenyeka kinyama. Nimebiringita bigili bigili hivi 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 hivi. Mapenzi yamenitesa sana. Unajua sana mpaka sasa hivi nahisi mimi na wewe ni jinsia moja. Ushaelewa? Mpaka saizi hapa najitafuta, hata jinsi yangu sijui. Nimeteseka, mapenzi yamenitesa sana. Wanaume wameniumiza. Ndio sababu nafanya yote. Ingawaje wewe kesi haikuhusu, umejiingiza tu katikati. Kwamba sijui mwenyekiti, sijui serikali, sijui serikali, sijui kitu gani. Mimi huko sipo, hayo mambo mimi hayanihusu. Ushanifahamu?
Ndio.
Hivyo basi mimi nikimtaka mtu yoyote au mwanaume yoyote nikimtaka muda wote nampata popote. Ushanifahamu?
Ndio, nakusikiliza bosi.
Na nikikuangalia
Allah.
wewe nikikuangalia,
Allah. Allah. Allah.
umeona mwanangu, hii kidari toto lile lile Cheki yani. Ah, oya, unanifaa. Kijana mweusi mzuri. Unafaa kwa matumizi ya binadamu. Yaani wewe utakaa hapa, nitafanya nitakavyoweza, nitakutumia kwa muda na siku na saa ninazozijua mimi. Wewe ndio kwani hapa naongea na nani? Eh? Mtoto wa kiume. Ushanielewa? Eh. Na kingine, nimepita mtaani nimesikia pekeche pekeche nzi kama wote. Mimi hayo mambo sifagilii. Hichi unachokiona. Hapa. Yaani ni ufuge vizuri. Ushanifahamu?
Ndio.
Sitaki kusikia. Nikisikia umekwisha. Umekwisha. Kwa hiyo wewe utakaa hapa siku saa nazijua mimi. Utanitumikia mimi, then utaenda ukiwa salama. Wala usiogope, usiwaze. Hii sehemu salama, tunajua si marasta. Marasta tunapenda habari. Sisi watu wabaya sana. Sema nini? Yule anayemalizia ndo anaonekanaga mbaya. Lakini issue kuna walioianzisha. Na wewe kielele chako ndo kimekuleta. Kwa hiyo wewe basi je, poteeni, huyu anafaa kwa matumizi ya binadamu na kazi na alo muonji huyu ananifaa kidari huyu.
Kwa hivyo sisi leo hatupati hata kidogo. Roho mbaya.
Haina noma. Sawa. Chukua mwanangu. Yeah.
Kwa hiyo wewe mwanangu umebakwa.
Kaka, hebu unapolizungumza hili swala, hebu lizungumze basi kwa kuelekea hata stara kidogo. Hivi mwanangu, unafikiri ni kitu kidogo sana?
Unajua mimi sitaki kuamini. Yaani kabisa ni kwamba wewe kabisa na midevu yako kabisa umebakwa, umeenda umetenga watu wamebaka. Mwanyu mwanyu tako ngapi kwanza ulikubaka?
Au unaposema kwanza amebakwa, malizia na neno wanawake. Unaposema amebakwa tu unanichanganya.
Ah, wewe si umebakwa?
Sawa, sauti basi kidogo.
Ah, umebakwa hujabakwa? Tukubaliane kwanza.
Sasa ningekuwa sijabakwa ningekuleta hapa tuzungumze kitu gani? Unajua hili swala usichukue masiara ndugu yangu. Hili tatizo linaweza kaja kuwa kubwa hapa kijijini tukakimbiana.
Ah, mimi mwenyewe nitakukimbia sasa hivi. Wewe umebakwa.
Na ile ujumbe tatizo ni kavu, wanatafuta watu weupe na wewe ni mweupe.
Wewe.
Ndio nimekwambia. Mimi ukitazama rangi yangu na wewe umenizidi kabisa rangi.
Baba nisikilize. Mimi hapa kwanza, mimi kaka yangu ni mtaalamu.
Unajua ndugu yangu, mimi nilijua kabisa wewe ni mtu mwenye hekima, ndio maana nimekuita nikupe jambo langu. Lakini tunapoelekea naona kama kabisa tunaenda kukosana sasa.
Sio kukosana.
Ah, mimi nimekuita wewe unisikilize. Mbona unakuwa mwongeaji kuliko mimi?
Ah, sawa, nakusikiliza ndugu yangu mbakwaji. Ndugu mbakwaji nakusikiliza.
Ndugu yangu, matatizo sio madogo. Kama matatizo ni makubwa. Na ili uamini kama matatizo ni makubwa, hata yule mwenyekiti mwenyewe, yule mwenyekiti kilichomkuta sijui mpaka sasa hivi katika hali gani. Sijui kafa, kafariki au kafanyiwa kitu kilichofanyiwa mimi.
Hadi mwenyekiti. Hadi mwenyekiti.
Achana mwenyekiti wa serikali, huyu mwenyekiti huyu kijana anayebaki pale ofisini pale, yule mpiga vyuma anajifanya na yeye sijui shirikishi, sijui mwenyekiti wa nini yule.
Si ndio huyu mwenye kifua kikubwa kama Tupac six pack?
Ndo niliyemkuta ofisini yule, ndo niliyemkuta ofisini nikaenda naye. Sawa. Kwa mawenge yangu yote nikajua yule ndo mwenyekiti. Nikambeba yule tukaenda mpaka kule ndani. Tumefika kule kilichomkuta ndugu yangu, tumefika tu pale kavutiwa ndani. Mimi nikatoka mbio.
Kwa hadi wewe umembaka hadi yule mwenyekiti. Eh, bwana, kumbe swala kubwa hili.
Sheikh, kwa hili swala mimi nakuomba kabisa, kwanza kabisa nakuomba hili swala lisifike kwa mke wangu.
Ah, sasa huko kukosea na heshima huko. Huko kukosea na heshima. Kwa hiyo neno mimi kwamba mimi mbea mbea sana nitatoka hapa domo langu lopo lopo naenda kumwambia mkeo kwamba wewe umebakwa. Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja kwanza, wewe kitu ambacho ukijui. Mimi na siri nyingi mpaka siri za serikali. Sijui unaelewa? Hawa watu ambao waliotengeneza friji, wagunduzi wa friji, system ya kugandisha gandisha zile barafu, sijui maji, sijui juisi, walikuja kuchukua kwenye kifua changu, walinipasua kifua changu mwa, wakaangalia system nzima ya kugandisha mambo, wakachukua wakaenda kutengeneza mafriji yao. Kiufupi mimi kifua changu kinagandisha, na ukisikia friji linagandisha ni kifua changu.
Sawa. Hapo
Kwa hiyo siri yako wala usijali, hiyo hapa imefika.
Unaonekana tu kwa muonekano. Na mimi ndio maana nikwambia nikufikishe hili jambo. Sasa mimi kikubwa shehe wangu, mimi nataka twende ukanisaidie hili jambo tulimalize.
Sawa. Ah, we kaka una huruma wewe. Yaani mimi unipeleke mimi na mimi pale nikabakwe.
Hapana, sasa mimi lazima niunde kamati na mimi, kwa sababu hili swala mimi siwezi kukubali.
We,
Hili swala lazima mimi nilipe kisasi, na kwa sababu wale ni kundi, lazima na mimi nitengeneze kundi. Si unaelewa?
We. Mimi huko siendi baba. Yaani huko kama kwamba yaani kwamba mimi nitoke hapa wewe na mguu kwa mguu, pua kwa pua, twende wote tukabakwa.
Shehe, mimi nataka twende angalau.
Hapana, mimi siwezi nikaenda kubakwa na mimi. Wewe ushabakwa inatosha, mimi siwezi nikaenda tena mimi eti nijipeleke nikabakwe.
Nisikilize. Basi twende ukapaone tu kwanza.
Ah, siwezi nikaenda, unidanganyi. Ngo. Siendi. Ngo, nikabakwa kama ulivyobakwa wewe. Wewe toka zako, wewe niache, niache, niache.
Twende bana. Twende bana.
Wewe niache.
Oya, kuna mistake tumefanya. Kuna mistake tumefanya, one very big mistake.
Tumefanya.
Amini. Mistake yenyewe, yule jamaa yule tulifanyia makosa makubwa sana kumwacha akateleza. Yule ndo anajua habari za huyu mwamba huko ndani. Yule dogo ndo ana siri zetu zote. Yule dogo ndo ana siri zetu zote. Kitendo cha kumwachia akaondoka, yaani sisi ni tuashumu kwamba tupo uchi afu tunatembea mtaani. Sasa basi, yule dogo tufanye juu chini, na mimi mwenyewe mtu kazi na kuwepo leo, yule dogo tukamsake. Tukafanyaje? Tukamsake. Ushanifahamu eh? Yule dogo ndo anajua familia sijui za mwenyekiti, sijui mwenye kisu, sijui serikali, ushanielewa? Ndo anajua. Sasa ndo alikuja naye. Hivyo familia ya huyu bwana itakuwa inamtafuta. Kwa hiyo watamfuata. Mara ya mwisho ulikuwa na huyu jamaa yuko wapi? Yule kichwa chake sio kizuri, atamleta, atakuwa ameunguza picha. Picha litakuwa limeungua na limeungua kweli kweli. Alafu sisi picha likiungua, misheni yetu itakuwa haijakamilika. Hapa sisi tupo kwenye revenge. Tunafanya nini? Revenge. Kwa hiyo revenge yetu itakuwa haija nini? Haijakamilika. Tumtafute yule kijana leo. Leo. Yule kijana leo anatakiwa apatikane. Mimi mwenyewe nitakuwepo. Msiniulize tunampata kwa njia gani, tunafanyaje, tunafanyaje, mnachotakiwa nyie kukifata. Imeisha hiyo.
Wewe unataka nini bwana?
Tulia basi na wewe, tulia bwana.
Nitulie nini bwana? Mimi nimechoka bwana.
Kwa mimi utaki.
Wewe bwana, mimi nimechoka bwana. Wewe bosi wako jana usiku kucha nimelala mpaka asubuhi. Mwenzako ukanidamkia asubuhi mapema.
Kwa mimi utaki.
Nioneni huruma bwana.
Kwa mimi utaki.
Mimi sitaki bwana.
Utaki nini? Wa mwana.
Mimi nakuacha.
Umeona sasa? Umeona sasa? Jamani, nimechoka jamani.
Mimi nimemuona hapa nakwambia, nimemuona hapa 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 nimemuona, angalia. Halo? Mara msikia sana nachokwambia hapa. Yaani hapa sasa hizi nipo hapa FM Road. Si unapaelewa hapa, unapapata? Asa muuni nimemkuta yupo hapa ametega mingo na mchizi wake yupo hapa ametulia. Sasa madam nisikilize kwa makini. Huyu jamaa tunambeba au tunafanyaje? Sasa madam sikia nikwambie, je, sisi ndio tumetumia nguvu kumtafuta lakini poa, hamna noma. Ah, hamna noma. We si tupo, usijali. Poa poa. Ah, baridi.
Mimi napenda kuja sehemu kama hizi kwa sababu una refresh mind. Hutaki ukawe umewaza waza, unawaza waza kila saa, unakuwa na mawazo.
Ni kweli unavyosema, lakini unajua mawazo kwa mtoto wa kiume hayaishi. Japo sehemu kama hizi zinakufanya urudi kuwa free, una refresh akili, unakuwa sawa. Lakini kusema kweli ile swala linanitoa sana kwenye hali nzuri.
Hilo mimi ndo sitaki. Yaani katika hilo swala hilo mimi ndo sitaki kabisa. Mimi sitaki uwe hivyo. Ndio maana mimi waga najaribu kukutoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine na kupeleka huku na kuleta huku na kuleta. Ili mradi tu ukae sawa. Kwa hiyo bwana, enjoy life.
Nakuja.
Eh?
Nakuja, ngoja kidogo.
Ya, hiyo dawa ya mbu hiyo.
Chimbe dawa.
Anazungushia hivi dawa ya mbu.
Kaka, sio pa kukaa tena hapa.
Mbona tunashtuana?
Sio pa kukaa tena hapa.
Kwa nini?
Wale wanawake wanakuja.
Wanawake wapi sasa?
Wabakaji.
Aya, tumebakwa.
Kaka, sio pa kukaa.
Wanangu, unajua mimi haya mambo mimi siyaelewi. Sielewi kabisa yani. Unajua mpaka sasa hivi bosi hajulikani alipo. Tunakimbizana kimbizana kila siku kama wajinga. Yeye yenyewe hatupewi, mambo hayaendi, tunakimbizana kimbizana tu mtaani kama watu wasiokuwa na makazi. Sasa wenzangu mnasemaje? Lakini nishachoka.
Sasa nyie mnadhani tutafanya kitu gani? Na hii ndio kazi ambayo inatufanya tuishi hapa mjini. Yaani hapa tupambane tu kadri ya uwezo wetu, tujue jinsi ya kumpata bosi alipo, maana mnakumbuka siku ile toka tumeondoka pale, sijui hata imekuwaje mpaka tumepotezana. Nimerudi na ile njia ambayo nilimwacha, lakini sijafanikiwa hata kumuona. Kwa hiyo hapa tujiongeze sisi kama sisi, sijui kama mnanielewa.
Oya wanangu, hapa inabidi tupambane. Hivi unajua kule mtaani sasa hivi ukipita kila sehemu macho ni sisi, ni sisi, tunanyoshewa kila sehemu. Yaani inabidi tupambane, wale tunaposikia fyeke fyeke inabidi tukamate tuue. Yaani tuchinje tumalize, alafu baadaye ndo haya mambo sijui tunachoka, sijui tunafanya nini, unafikiri mwanangu tutaishije?
Unaendelea kuua. Unavua unalipwa. Ulipo chochote. Utesha kukimbizana kukimbizana kukimbizana. Mnasema tupambane, tutapambana lakini tutalipwa na nani? Hapa sasa hizi kilichobaki tumtafute tumpate, baada ya hapo tunaweza kumsaka bosi alipo. Au nyewe wanangu mnasemaje?
Hiyo fresh mwanangu.
Tumsake bosi kwanza. Bila bosi kazi haziendi.
Sikia mwanangu, yaani hapa tunamtafuta kwanza yule jamaa yule. Tukimpata yule jamaa, hata tukimpata bosi, kama bosi sasa tuna mzigo, bosi anakuja chapu tu. Mwanangu, kwanza mimi nitulize mawazo, maana da siko poa.
Au mnasemaje?
Au kubaka nini mwanangu upo?
Ah, babake ni bakwe.
Jiangalie.
Mama siani.
Blaza. Kaka. Nafukuzwa na mbakaji.
Ubakaji ndio kina nani? Eh?
Kaka bodyguard, nafukuzwa na mbakaji.
Unasemaje?
Baba wabakaji. Baba nimepigwa ngumi kama jiwe, yule mwanamke sijui ana nyundo, sijui ana nini mkononi kanipiga ngumi. Unaona nimevimba baba. Wanaonifukuza wabakaji. Wabakaji naomba unisaidie baba. Najua una nguvu wewe.
Ubakaji gani?
Wanakuja. Yaani nimepigwa ngumi kama jiwe, nimezunguka mara 20 baba, naomba unisaidie baba. Nisaidie. Wabakaji huyo hapo baba. Huyo mbakaji.
Bwana vipi? Inakuwaje?
Ile ile.
Baba huyo mbakaji huyo, malizana naye baba huyo. Huyo wabakaji huyo.
Kawaida ubakaji. Huyu ndo mbakaji.
Huyo mbakaji baba, malizana naye. Baba mbakaji huyo, malizana naye. Mkubwa. Unavyomuona huyu. Huyu hapa afadhali. Wapo wengine. Wao wapo grupu, wapo kundi. Sijui unanielewa. Na kibaya zaidi, yaani na washikaji zangu damu damu. Wenyewe watoto wa kiume wanaita blood. Blood yani damu kabisa. Kutoka moyoni. Wametekwa na wenyewe wamebakwa. Wapo kule.
Basi hilo swala niachie mimi. Haiwezekani wanaume wadhalilike kwa sababu ya wanawake wapuuzi kama hao.
Sana tena kijinsia baba. Sasa hapo kujua lazima tumpe adhabu huyu mpaka tuambie waliko wengine, kambi yao iko wapi baba. Maanake mimi ndio nakutana nao mtaani. Baada ya mwanangu kuniambia bwana mimi nimebakwa, nikamwambia umebakwa? Nimebakwa. Mimi nikawa naamini masiala masiala tu. Kumbe kweli baba wabakaji wa kidogo na mimi nibakwe.
Okay, bye.
Yaani hao inabidi waseme wanatudhalilisha sana kijinsia.
Wewe
Ubakaji mbaya sana baba huo.
wenzio wako wapi? Nakuuliza wenzio wako wapi?
Jamani anacheka huyo.
Wenzio wako wapi?
Aseme huyo.
Wenzio wako wapi?
Kina nani?
Wenzio wako wapi nakuuliza?
Kina nani?
Wewe utajeuri eh?
Jeuri huyo baba huyo.
Jeuri.
Umeua? Kesi.
Unajua mwanangu, umeniponza sana. Yaani bila wewe mimi nisingekuwa katika huu mjengo sasa hivi. Ila yote umesababisha wewe. Yaani umezingua sana.
Sikiza boy. Uso muda wa kulaumiana. Sawa. Huu ni muda wa kuwaza na kupanga ni kiasi gani tutatoka humu ndani.
Haya yote umesababisha wewe mwanangu. Wewe umeniponza sana.
Nisikilize wewe. Tena wewe ndio usiongee kitu chochote. Kwa sababu wewe mimi nakuja kukushtakia pale, umejisifu na kidali chako, wewe hakuna mwanamke kunisumbua. Lakini umekaa humu ndani zaidi ya wiki 3 sasa. Sijui umelizishwa na nini?
We nilileta fujo hapa. Wewe sema tu jani, wanasema tu ndio hivyo yani. Lakini nileta bonge la timbwili hapa, liamsha humu ndani.
Timbwili gani wewe? Wewe timbwili gani umeleta? Yaani wewe umeleta timbwili wewe?
Ah. Bonge la timbwili humu ndani hapa, nimefanya fujo hapa, sema tu ndio hivyo yani. Walikuwa wengi.
Sikia, mimi na mpango. Sawa.
Wewe sikiliza mwanangu. Mimi sitaki tena ujue kaniponza tena kama ulivyoniponza.
Sikia. Kwanza mimi nafahamu kabisa hii ni siku ya tatu yule mkuu wa hayupo. Na yule ndo mtu mbaya wa kumuogopa.
Mkuu wao hayupo?
Hayupo ndio.
Wewe una uhakika gani kwamba hayupo?
Boy, mimi najua kwa sababu light kama ingekuwa yupo au asingetufungia hawa.
Wewe.
Au asingetufungia. Eh? Na ninachokwambia mimi niamini kabisa, nakwambiaje? Hapa ndani kuna mwanamke mmoja, yaani kama mlinzi mbaki mlinzi mwanamke mmoja. Mbona akatufungia kwa nje?
Nisikilize, wewe unakuwa mbishi wewe kichwa mandazi.
Babu, mimi naelewa, mimi plani za hapa nazijua muda mrefu. Sawa, cha kufanya pamoja jifanye anaumwa. Sawa. Kipindi dada anakuja kumtazama mgonjwa, tunamkaba, tunamfunga kamba, tunatembea.
Unabakija humo babu.
Wazo lako hilo ni zuri, lakini tuwe makini. Sije tukajikuta tuna hey.
Wewe unalisikaje na maisha yangu babu?
Nimeridhika vipi wakati haya yote wewe ndio umesababisha? Mimi nimeridhika vipi? Mimi naweza kuridhika kukaa humu ndani?
Au si?
Sasa sikiliza. Fanya hivi, wewe jifanye unaumwa. Alafu mimi ndo akiingia tu mimi lazima. Wewe kwanza mwemba nani mwili wako hamna kitu.
Poa, mwite.
Nani sasa? Dada. Dada. Oh, dada. Dada. Dada.
Oya, tulieni humo, mimi siwafungulii wala nini. Shawagundua mbinu zenu, nimewasikia. Anaumwa nini bana? Tulieni. Acha afe. Anakufaje na kidali chote hiko? Anakufaje sasa? Acheni ujinga.
Tulia hivyo, tulia hivyo. Tulia. Wewe. Tulia. Tulia.
You are freedom now. Ninja Kung Fu Master. Tokeni nje. Mnabakwa hadi mmekonda wanangu. Ibwana. Kama umekamatwa kama kuku mwanangu, yaani umekamatwa kamatwaje? Eh? Mimi na fight. Mnabakwa. Ngoja. Wewe umeliwa hadi umekonda.
Wewe tulia.
Unanuka nyama.
Mmefanya mambo mengi ya kipuuzi. Kwa hiyo ndio wapuuzi ambao mnaamua kufanya ujinga kama huu na kuharibu CV za wanawake, si ndio? Nyinyi ndio wabakaji. Eh? Sinaongea na wewe.
Yaani baba, hawa inabidi na sisi tuwabake ili waweze kusema vizuri.
Mimi nitasema
Naagizwa na nani?
madam,
Ina maana mnachokifanya mmedhamiria, mnajiona makomando sana, si ndio? Eh?
hamna kitu.
Hivi mnafaidika nini kwa upuuzi kama huu mnaofanya? Wasichana wazuri kabisa, mnapaswa kuitwa kina mama katika familia zenu. Hamna kazi ya kufanya? Wewe naongea na wewe pumbavu, usiniangalie hivi, nitakutoa nini hiyo. Unanielewa? Nitakufyatua sasa na wewe. Jinga mkubwa. Unamtazama nani pumbavu? Wewe jiandae.
Baba.
Tuache tu si tuondoke. Kama ni hivyo basi mtafute yeye mwenyewe bosi.
Haiwezekani.
Mpaka tuwabake kabisa.
Nyie wote mnaonekana ni kundi moja, mna akili moja, wapuuzi nyie. Lazima mrudishwe kwenye mfumo wa kuwa wanawake.
Tulilazimika.
Niko tayari baba.
Watafute wale vijana wote waje hapa.
Sawa. Sawa baba.
Tunahakikisha tumewafungisha ndoa, kila mtu atatoka hapa akiwa mjamzito, wapuuzi nyie.
Kweli kabisa baba.
Ili mjue kwamba sisi tunatakiwa tubaki na sifa yetu, sisi ndio wanaume.
Igwe.
Natuzalilisha na mkimbiza mwanaume hii kweli, na mtabaki hapa mpaka tutakapotaka sisi, washenzi wakubwa. Kama mlivyokuwa mnawasumbua wanaume, ndivyo ambavyo tutakawafanyia.
Igwe.
Jiandae.
Asante baba. Mungu kaniona. Au nikawaite na wale wengine.
Anza wewe. Wewe unajimudu.
Baba. Sana baba. Na ugwadu nataka nichachue haswa.
Anaanza na yule.
Naanza na huyu hapa kumchachua.
Ruka naye.
Sawa. Igwe.